Tishe kikao cha halmashauri kwa kushirikiana na kamati na wajumbe wawili watatu ambao walikuwemo kwenye muktasari wa mwaka 83 ambao walioji. Lakini sasa kukawa ndani ya serikali kuna wigo wa kuzuia taratibu za kwenda mbele. Sisi tukawa sasa tumebaki na kupewa lawama na wananchi kwa kusema kwamba mbona kukimya, amepewa hela wale. Kumbe sisi tunakwamishwa na serikali. Hatimaye mbunge alipokuja, wewe mwenyewe ukiwepo, nilihoji Mheshimiwa mbunge, kuna 1 2 3. Mbunge akalibeba kwa mikono miwili, akaagiza mwenyekiti, mimi naenda, nataka uitishe mkutano wa kijiji, lakini uwe na agenda hii moja, usiunganishe na masuala ya mapato na matumizi. Kwa sisi wananchi tukategemea kwamba agizo la mheshimiwa mbunge litatekelezwa. Tukuja kushangaa ule mkutano usifanyike. Januari tunasomewa hesabu za mapato na matumizi. Mheshimiwa mwenyekiti amekuwa msemaji mkuu wa Bwana Gadi. Anatuambia Gadi amenipigia simu mimi, ameniambia kwamba mimi namiliki heka 1500 nimepewa na benki kwa sababu alikuwa anadaiwa George. Anatuhoji sisi, kwani tatizo nini? Gadi kumiliki heka 1500 au hana shamba? Sasa tunajiuliza, Mheshimiwa mbunge alichomwagiza mwenyekiti ni kutupa taarifa hizo au kuitisha mkutano wa kijiji? Naomba diwani muulize mwenyekiti kwamba je, sababu gani kutuitisha mkutano mkuu wa kijiji kupitia agizo la mheshimiwa mbunge? Tuna mashaka naye juu ya hili.
Liishe. Tunaambiwa tena kuna milioni 10 ya serikali tena imetumbukizwa pale kwenye jengo la zahanati, lakini tukiangalia jengo halifanyaje? Halipandi, limesimama pale pale. Tunaambiwa Bamanda kwamba kesho na kujitolea tukalime pale, ambaye majani yame kila siku si kujitolea mpaka lini? Labda sielewi, naomba nipate ufafanuzi wa viongozi wangu. Asanteni.
Mimi naitwa Ramadhani Sungwini. Kero yangu mimi ni watumishi katika idara zote, taasisi zote, watumishi hawatoshi. Kuanzia shule hakuna walimu mpaka sasa hivi wananchi na tunafika tunachanga changa kwa ajili ya kuchukua walimu kujitolea. Zahanati hali kadhalika watumishi wachache. Kwa hiyo nao naomba lichukuliwe.
Abdalla Omari Mwanang'undu Soa Sungwini. Naitwa Abdalla Omari Mwanang'undu Soa Sungwini. Kero langu kubwa, Mheshimiwa Diwani, tunachongewa hii barabara, lakini barabara hii tunaochongewa ng'ombe wanatuharibia darajani. Sasa hii barabara itachongwa, matokeo yake tutakuja tutarudi pale pale kwenye mashimo. Mheshimiwa Diwani, tutalia tena kero yetu ya barabara. Tunaomba Mheshimiwa Diwani utusaidie hawa jamaa jamani, wasiharibu barabara yetu, wanatupisha magombe yao, wanaharibu daraja letu la msingi. Ikikatika leo yenyewe tumeshtukia tumepata. Ilikuwa la mbao pale.
Tusijenge demokrasia ya kusahau. Mahesabu tulisoma ndani ya mkutano mkuu. Wasimamizi wa jengo lile ni kamati ya mipango na fedha. Fedha tuliambizana hapa kwenye mkutano kwamba ni 8,800,000. Tukaazimia ikajenge jengo Maflemu. Tulitoa mahesabu, mtendaji alisoma hapa, jengo limegharimu 6,828,800. Ndani ya mkutano huu ikaonekana ilibaki milioni 2 sikusei na pointi. Sasa nastaajabu leo mnaponiambia kwamba hamjui jengo ilipofikia kwamba limegharimu shilingi ngapi, na ni juzi mno. Nashangaa sana.
Mahakamani huko atarudisha. Atadaiwa na mwenyewe. Yaani atapelekwa mahakamani.
Eneo ambalo liko reserve, eneo kubwa kiasi gani tulijue, na tujue nani ambao viholoholo wale waliochukua hizo hela, tuwajue mmoja kwa mmoja kwa mtiririko kabisa, moja hadi A mpaka Z. Tunajua Juma Hussein Banga, wewe eneo lako eka 2 3 kweli kimeafikiwa, kimeafikiwa, kaa pembeni. Fulani bin fulani, huyu eneo sio lake, kaa pembeni. Sasa baadaye tutapata tu wale ambao walongolongo tutawaona hapa. Safi kabisa. Hata ukienda huko kwenye matego huko inakuja mwenyewe. Kwa sababu kila kitu vimepata taratibu. Sawa sawa. Pongwe Kiona we. Mimi nahisi bwana hapa mambo yameisha. Taratibu za kisheria zifanyike ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sawa sawa. Kama sasa hivi ameandaliwa mtu wa muda, yule mwenyekiti wa muda apumzike kidogo sasa hivi. Aende akajifuefue kidogo. Atulie kidogo kwanza, afanye mchakato wa kisheria kwanza ufanyike, then tutaangalia makosa yako wapi. Sawa sawa. Ili tuweze kusonga kudumu mbele.